Biblia inasema katika Waefeso sura ya 5, na mimi naanza kusoma mstari wa 22. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume Julius ni kichwa cha mkewe Nancy. Biblia ya Kimasai imeandikwa haya majina mawili, Julius na Nancy. Impliedly yes. Hallelujah. Mstari 23. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo linalompendeza Yehova. Mstari wa 25. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji, kwa damu ya mwanakondoo katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkeo, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ni nini na wewe ya kwamba katika ndoa takatifu hakuna kuachana. Narudia, katika ndoa takatifu hakuna kuachana. Nancy, mgeukie Julius, mshike mashavu yake, mwambie Julius hakuna kuachana. Shika shavu. Ah, hicho sio shavu Nancy. Fanya hivi, fanya hivi, mwambie Julius, mwambie Julius, look at me, hakuna kuachana. Hakuna kuachana mpaka Yesu alinyakue kanisa. Haleluya! Biblia inasema Yesu ndiye aliyelipenda kanisa, akatoka akaacha ukuu, akaja duniani, akatafuta bibi harusi, wewe na mimi. Haleluya. Afa anasema Julius ataacha ukoo wa Njaki, Nancy ataacha ukoo wa Ikomba. Maandiko haya maana yake ni kwamba ninyi sasa mnaanzisha familia. Lakini maana nyingine ya pili ni kwamba kuwa mume ni nafasi. You are changing position, Julius. Kwa mume ni nafasi, kwa mke ni nafasi. Haleluya. Mwambie tena, mwambie hii nafasi, mwambie hii nafasi, sema hii nafasi, hii nafasi ni yangu, nisione mabinti wanaovaa pensi wakikufuatilia. Ay. Julius, kila mwanamke unayemwona hapa anaitwa mwanamke, lakini sio kila mwanamke ni mke. Haleluya. Biblia inasema nyumba, mali ni urithi apatavyo mtu, Kutoka kwa baba yake. Nami ninajua una nyumba, nami najua utapata nyumba, nami najua una mali Julius, nami najua baba yako Njake atakupa mali, lakini as for Nancy, sikiliza nikwambie, sema ni mimi nimetoka kwa Bwana. Nancy sema ni mimi nimetoka kwa Bwana. Yeah. Haikuwa rahisi. Alivumilia siku ya kwanza, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, anatafutwa Mgogo hapatikani, anatafutwa Mnyiramba hayupo, Wapemba bahari hawawezi kuvuka. Julius akasema nitakwenda kule kwenye ziwa Tanganyika, na akiambiwa geuka kushoto hageuki, yeye macho mbele, geuka kulia hageuki, yeye macho mbele. Mwanaume si wewe sasa. Paulo anawaambia Efeso, hii siri ni kubwa. Ninanena kwa habari ya nini? Ya Kristo na kanisa. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ni Mungu mwaminifu, akisema ndio ni ndio. Na nsipokea hiyo ndio ya Julius. Haleluya. Unajua Nancy, Biblia inasema wake wa watii waume. Mheshimu sana Julius. Mwambie Julius, nakushukuru,
Julius, nakushukuru.
niko kwenye madhabahu hii
Nipo kwenye madhabahu hii
ili niwe mke wako wa ndoa.
ili niwe mke wako wa ndoa.
Haleluya. Unajua, angeweza kuvunjika moyo, angeweza kusema hapana. Hata kuwepo kwenye madhabahu hii ni udhihirisho wa Yesu alisema nitatukanwa, lakini msalabani nitaenda. Nitadharauliwa, lakini I came to die. Nilikuja kumwaga uhai, nitamwaga uhai. Bwana Yesu apewe sifa. Mpende Nancy. Biblia inasema mwanamume, mume anayempenda mkewe anajipenda mwenyewe. Maana yake mume yoyote, wanaume, mwanamume yoyote anayemchukia mke wake, maana yake ni anajichukia. Biblia inasema apataye mke apata kitu chema. Na nini? Na nini? Kibali mbele za Bwana. Yaani najua kibali, okay. Mfano wake ni kama visa. Hey. Sasa unaweza ukaenda nchi ambayo wanahitaji visa afu ukaacha visa. Haleluya. Nancy afanyike baraka kwa maisha yako Julius. Akawe ni kibali chako. Kibali cha kumiliki utakatifu, Roho Mtakatifu ndani yako, kibali cha kumiliki fedha, mali, utajiri. Julius, wanawake hao wanataka fedha hawa. Pokea hicho kibali, na huu ndio mfereji wa fedha. Haleluya. Kila neno atakalolitamka litakuwa baraka kwako. Mahali pa kupata 100, Julius Njake, ukapate 1000. Mahali pa kupata 1000 ukapate 100,000. Haleluya. Yeye ndiye kibali. Amina. Lakini sikia Nancy, usitake kumfananisha Julius na mwanaume yeyote wa Kibororoni kule Moshi, wa Manyara, wala wa Peramiho Songea, kwa kuwa Yesu hafananishwi na Beliali wala na nabii yoyote unayemjua. Tunanena habari ya Uhusiano kati ya Kristo na kanisa. Haleluya. Sitamfananisha Yesu na kitu kisichokuwa Yesu. Sitamfananisha Yesu na kuzimu na maji. Awe kichwa. Haleluya. Unajua mume wake Sofia yeye anafanya hivi. Hafananishwi Julius. Mtii, mnyenyekee. Mwanaume anahitaji unyenyekevu. Wanaume wote hawa hata kangekuwa kana miaka 12 kanahitaji heshima. Acha mambo ya usawa. Mbele za Mungu hakuna usawa. Baba yako sasa kasoma mpaka anaitwa doctor, mwambie aseme neno hilo andikwa humu kwamba mbele za Mungu kuna usawa. Hakuna usawa, kuna haki. Haleluya. Ana nafasi Julius ambayo mwanamume mwingine hiyo nafasi hana. Shuka, mnyenyekee, mtii, yeye ni mfalme. Ameacha njake, anaanza familia na wewe. Yeye ni kichwa. Vile ambavyo Eva alitoka kwenye ubavu. Hebu jaribu kuingia kwenye kifua cha Julius, jaribu. Ndio unaingia hivyo, yani katika ulimwengu wa roho ndio nakuingiza. Ili aseme huyu ni nyama katika nyama na mifupa katika mifupa. Umeshindwa. Unaingia, wanakwenda kuingizwa katika ulimwengu wa roho. Na ukishwaingiza kwenye kifua chake, Nancy, wewe hauna macho, Julius ndo ana macho, atakwambia hii ndio njia ya kwenda. Nancy, ukishaingia na ukawa ubavu, wewe hauna masikio, Julius ndio anasikia. Acha sikia, akwambie nini alichosikia. Usitake kumuongoza mume wako. Tutawaheshimu mkiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wala tuheshimu mtu, tunaheshimu kiti. That is a position. Kiti. Sema kiti. Tutakuheshimu ukiwa mkurugenzi na ukurugenzi wako, mkurugenzi mkuu sijui, lakini ukiwa mwanamke ukirudi nyumbani piga magoti, pika chai. Na mimi nakumbuka mama yako alikuwa nikienda kwake anaipikia chai. Jamani Njake, mimi nimepata bahati sana kwa sababu yule mwanamke nilikuwa nikienda kwake anachemsha chai ya maziwa wakati huo nasoma. Na nilikuwa ninaenda dirishani kwake wakati ule nafanya kazi kwenye magazeti, namwambia sina nauli ya kurudi chuo. Ananipa. Unatakiwa nasi uwe na roho bora, ni roho ya Kristo, ni Roho Mtakatifu. Lakini kama utakuwa umepata angalau sehemu ya Veronica, basi sema I receive. Rudia tena, you can repeat that again and again. Hallelujah. Ni nani anayeweza kumuona mke aliye mwema, kima chake chapita kima cha marijani? Ni nani ambaye mke wake watu watakaa nyumbani mwake, atakunjua mikono yake awape watu maskini ambao hawafai? Halafu Julius aje aseme ndio wanawake wamezaa, wengi wamezaa, najua wamezaa, lakini hawajamzaa Nancy. Umewazidi wote. Ishi maisha, siku moja Julius aseme hilo neno. Haleluya. Lakini nikwambie Julius, ndoa ni agano kati yako wewe Julius na Nancy na Yesu Kristo. Ndoa sio agano kati yako wewe Julius na Nancy na Matthew Njake na Ezekiel Komba. Sio ndoa nayoifunga mimi leo hapa. Mimi leo nafungisha ndoa ya Julius, Nancy na Yesu Kristo anaweka sahihi. Kwa hivi ukiwa kichwa cha mkeo mpenzi Nancy na kiongozi wa familia, Hivyo wakati unahitaji kiongozi mwingine, piga magoti, mwombe Bwana, mwambie nahitaji nuru nijue pa kutokea. Usiende kwa baba yako wala usiende kwa baba yako, nenda kwa Yesu. Na kwa Yesu asipokuambia lolote kwa sauti, nenda kwa mchungaji ambaye ametumwa na Yesu. Atasimama nafasi ya Yesu, sio nafasi yake. Nasi tunza siri. Hata ukimwambia nini Veronica kwa habari ya Julius, hatakusaidia. By the way, atakupendelea. Don't go to her, go to Christ, him aliyesulubiwa msalabani. Haleluya. Baba yako ni mchungaji, hautaenda kwa Ezekieli. Ukienda kwa Ezekieli ataacha uchungaji huyu. Ukienda kwa Ikomba ataenda kimwili, kwa sababu wewe ni mtoto wake. Haleluya. Nakushukuru jamani, huyu ni kaka yangu, lakini wewe sio third party to this marriage.
Not at all.
You are not at all.
Not at all.
I hope you understand that. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninaomba Nancy, mpende sana Julius mpaka kina Njake. Hebu simameni, simameni, simameni nyinyi maharusi. Mpaka kina Njake wakikuangalia. Eh? Hey, na hiyo shela ndefu namna hiyo. Shikaneni mikono hivi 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 hivi. No. Hebu mshike hapa. Nancy, pitisha mkono wako huu wa kulia. Hapo hapo. Kiuno kinene. Jitahidi, jitahidi, sogea. Hallelujah. Imagine mnapita Ohio Street, si ndio? Ohio Street pale mbele ya Serena hivi unashuka wizara mambo ya ndani, alafu mnatembea Nancy, mmemshika hivi, watu watakuangalia, alafu Njake wakisema hajalishwa kweli nani, yani mpaka mtaa wa Ohio, yani mpaka watu waseme amina. Hebu sema amina. Maisha ni mafupi sana. Mkipendana ndoa itakuwa tam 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 tam. Julius, hakuna Nancy mwingine chini ya jua. Nancy ni mmoja tu, Nancy ni mmoja tu. Julius ni mmoja tu, Julius ni mmoja. Sikia, utaona mapungufu fulani kwake Nancy, utaona mapungufu fulani kwa Julius. Lakini leo Biblia inasema hivi, mnatoka kwa ukoo wa Njake na kwa Ukomba kusudi mkamilishwe. Haleluya. Kwa hivi ukiona kwamba kuna mapungufu, anakukamilisha Roho Mtakatifu leo. Uende kuyaondoa mapungufu ya Nancy ama uyafunike. Ukiona mapungufu kwa Julius, ujue Yesu alimleta Julius kwako ili yale mapungufu yasionekane. Kwa hivi mnaweza kuketi. Mke yoyote yule ambaye kila siku ataongea kwa habari ya mapungufu ya mume wake, ajue hayuko kwenye nafasi ya kuwa mke. Mume yeyote ambaye atapata shida kwa habari ya mke wake na mapungufu yake, ajue hayuko kwenye nafasi. Tegemee Mungu kwa maombi. Utakapopata watoto wa kiume na wa kike, muwe na kanisa nyumbani mwenu. Haleluya. Lakini kama ambavyo Kristo amelisamehe kanisa, msamaha ulianzia mbinguni, maana alikufa tungali wenye dhambi. Hajalishi ni nini, achilia. Haleluya. Wanaume ni sisi ni wagumu kuomba msamaha. Yaani baba yako huyu Gibenyi mpaka amwambie Vero nisamehe. Mimi nakwambia hata kama ni mchungaji eti, lakini atazunguka, atakuwa na mambo mengi. Oh, najua sikujua. Oh, sasa tutafanyaje? Ndio yuko anaomba msamaha hapo. Kwa hivi itoshe tu ukimsikia Julius anasema ah, Nasikitika kwamba nilifanya hivyo. Sikuendelea katika maisha ya ndoa pasipo kupatana. Pataneni kila siku. Amen. Ninyi ni ndoa unique. Kama ziko ndoa bilioni 1 chini ya nchi, hii ndoa haifanani na ndoa zozote kati ya hizo bilioni 1. Haleluya. Kama ambavyo fingerprint ya kila mtu chini ya jua haifanani na nyingine, na ninyi hamfanani na wengine. Watoto wenu waende kwenye shule ambao mtaamua nyie, sio kwa kuangalia watu wengine. Mtakula chakula mtakachoamua nyie, sio kwa kuangalia watu wengine. Mtaendesha gari mtakaloamua nyie, sio kwa kuangalia watu wengine. Haleluya! Kwa kuwa mkifanya hivyo mtatoa mlango kwa adui kuleta tofauti katikati yenu. Lakini pamoja na kwamba kuna dhehebu na madhehebu na dini, Yesu hakuleta dini duniani. Haleluya. Hivi imeandikwa wapi kwenye Biblia? Yesu anamwambia Petro, nenda kuanzishe dini, hiyo dini itaitwa Wakristo ama Kikristo ama Pentecost, Moravian, moto moto. Sasa nyinyi mmetumwa na nani nyinyi? Nyinyi wachungaji mmetumwa na Yesu. Afu aliwaambia muanzishe moto moto. Na wengine waliambiwa waanzishe Sabato. Na wengine akaambiwa waanzishe FPCT. Tumetumwa na Yesu kwa ajili ya Injili. Ishi maisha matakatifu. Mwamini yeye aliyekufa kwa ajili ya maisha yenu. Mimi nawaambia hakika atakaye kwenda mbinguni ni mtakatifu. Haendi Mroma ni Catholic wala MKKT wala MSDA wala Pentecoste, anakwenda ambaye ni mtakatifu. Iweni watakatifu, ishi maisha Bwana amekwisha wapa. Amewapa elimu, amewapa kazi, atawapa watoto, atawapa fedha, atawapa mali. Mnataka nini? Mtafute utakatifu na mumone Yesu. Haleluya. Naomba msimame. Mungu akubariki sana. Besman. Shika mkono Besman. Shika mkono Besman. Mungu akubariki sana. Una watoto wangapi? Watatu. Wanatosha? Eh?
Taongeza moja.
Taongeza moja na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Haleluya. Nasi hili tumbo likazae watoto wa kike na wa kiume kwa damu ya mwanakondoo. Uwe hai na weka uhai katika tumbo lako la uzazi. Zaa, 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 uzae na askofu. Ubarikiwe na Bwana. Mungu akubariki sana kwa huduma hii. Haleluya. Basi ninaomba sasa Besman Matron waongozeni wasimame mahali hapa. Waongozeni Besman Matron waje hapa na wataniangalia. Sogea. Yeye nasi atakuwa kushoto kwako na Bestman utakuwa kulia kwa. Jamani wanang'ala, ndoa ni nzuri. Hivi nyinyi ambao huwa mnachukuana usiku huwa mnafikiria nini? Basi neema ya Mungu yatosha. Mje bwana tufanye kitu kizuri kama hiki. Haleluya. Amen. Tunakwenda kuwasikiliza maharusi wetu. Haleluya. Nami ninawauliza maswali maharusi wetu. Ninaanza kumuuliza swali kabla ya kiapo bwana harusi. Nawe utajibu ndio ama utajibu hapana. Ndugu Julius Matthew Njaki, Unakubali leo hii mbele za Mungu, mbele za kanisa na mashahidi hawa kumpokea na kumwoa Nancy Ezekiel Ikomba kuwa mke wako wa ndoa? Kama ndio, sema ndio.
Ndiyo, nakubali.
Mshangilie Yehova kwa makofi. Bibi harusi utajibu ndio ama hapana. Nami nakuuliza dada Nancy Ezekiel Ikomba, unakubali leo hii mbele za Mungu ali hai, mbele za kanisa lake na mashahidi waliosimama nawe kumpokea Julius Matthew Njake awe mume wako wa ndoa? Kama ndio, sema ndio.
Ndiyo.
Nisikie shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya, amen. Naomba sasa Julius mgeukie Nancy, Nancy mgeukie Julius. Waweza tu kaiacha shela vivyo vivyo, wewe mgeukie tu, lakini pia naomba utasogea karibu na Julius. Hapana, Julius nenda vile, yeye aje upande huu. Na watu wa media ukishuka pale utamwona Julius vizuri. Julius sogea vile kidogo, yeye bestman aingie na wewe njoo hapa. Haleluya. Basi naomba bestman ashike kipaza sauti, na utamwekea kipaza sauti ambacho hakitam obstruct, hakitamzuia. Julius, wewe muangalie Nancy. Haleluya. Na utatamka maneno haya ukiwa unamwangalia Nancy. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninaanza na bwana harusi. Tamka kiapo hiki kwa ajili ya bibi harusi ukiwa unamwangalia bibi harusi Nancy. Sema, mimi
Mimi Julius Njake
nakupokea wewe
nakupokea wewe Nancy Ikomba
kuwa mke niliyekuchagua.
kuwa mke niliyekuchagua.
Ninaahidi mbele za Mungu, mbele za kanisa, mbele za mashahidi hawa ya kwamba nitakupenda, nitaambatana na wewe, nami katika ugonjwa na katika afya, katika umaskini na katika kufanikiwa.
Ninaahidi mbele za Mungu, mbele za kanisa, mbele za washiriki hapa ya kwamba nitakupenda, nitaambatana na wewe Nancy, nami katika ugonjwa na katika afya, katika umaskini na katika kufanikiwa.
Wewe Nancy ni mke wangu peke yako, na muda wote nitawaepuka wanawake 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 wengine wote ili kukupenda wewe tu Nancy Ezekiel mpaka kifo kitutenganishe.
Wewe Nancy ni mke wangu peke yako, na muda wote nitawaepuka wanawake wanawake wengine wote, nitakupenda wewe tu Nancy Ezekiel mpaka kitakapo.
Mshangilie Yehova kwa makofi. Haleluya. Basi matron tamshikia kipaza sauti Nancy. Nancy, wakati unaongea mwangalie tu bwana harusi, na matron sogea kidogo ili umshikie kipaza sauti kwa sauti yake ikisogee kidogo kwenye kinywa chake sauti isikike. Haleluya. Bibi harusi, tamka maneno haya ukimwangalia bwana harusi. Sema, mimi
Mimi
Nancy Ezekiel Ikomba
Nancy Ezekiel Ikomba
nakupokea wewe, nakupokea Julius Matthew Njake kuwa mume niliyekuchagua, nami naahidi mbele za Mungu, mbele za kanisa, mbele za mashahidi hawa ya kwamba nitakuwa msaidizi wako, nitakutii, nitakupenda katika ugonjwa na katika afya, katika umaskini na katika kufanikiwa, na nitawaepuka wanaume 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 wote kukupenda wewe tu Julius Njake mpaka kifo kitutenganishe.
nakupokea Julius Matthew Njake kuwa mume niliyokuchagua, nami naahidi mbele za Mungu, mbele za kanisa, mbele za mashahidi hawa ya kwamba nitakuwa msaidizi wako, nitakutii, nitakupenda katika ugonjwa na katika afya, katika umaskini na katika kufanikiwa, na nitawaepuka wanaume, wanaume, wanaume wote kupenda wewe Julius Njake mpaka kifo kitutenganishe.
Haleluya. Basi ninaomba sasa Kwa nafasi niliyopewa kama kuhani wa Yesu Kristo, nitamke neno katika ulimwengu wa roho ili kuwaunganisha hawa kama bwana na bibi, kama mume na mke, na kisha baada ya hapo wataweka alama. Amen. Basi lakini hapa panatosha, maana shela yako iache tu hivyo. Unaweza ukapiga magoti hapa, unaweza msaidie na Julius waweza kupiga magoti. Ndio kanisa, naomba tusimame. Julius na Nancy, weka mikono hivi, mkono huu na huu. Naomba kabla sijaomba maombi ya kuwaunganisha, mtamke maneno haya. Nyote wawili fuatisha ninachokinena. Sema: Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu ninakuja mbele zako. Asante kwa neema hii. Ninampokea mwenzi wa maisha yangu kuwa mwili katika mwili wangu, kuwa mifupa katika mifupa yangu. Ninaomba kwa neema yako msamaha, ili nimpokee katika utakatifu wako Mungu. Nami ninasamehe, ninaachilia kila kitu katika moyo wangu toka nizaliwe hata leo. Damu ya Yesu inioshe, inisafishe, initakase. Nisimame patakatifu pa mbinguni, patakatifu pa mbinguni kwa ajili ya ndoa hii. Kwa jina la Yesu ninaomba, futa dhambi zangu, futa dhambi zangu, ondoa dhambi zangu, ondoa dhambi zangu, ondoa makosa yangu, na jina langu liandikwe katika kitabu cha watakatifu cha uzima. Kwa jina la Yesu napokea utakaso. Amen. Nyosha mkono, wachungaji, nyosha mkono mahali hapa. Ninakwenda kuwaunganisha katika ndoa takatifu. Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu, yeye aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yeye aliyopatanisha ulimwengu kwako Baba, wewe uliumba mwanamume na mwanamke, siku ile ulipowaumba ukawaangiza ukisema, zaa, ongezeka, jaza, miliki, tawala. Nami ninaomba kwa neema yako, damu ya Yesu inipe nafasi patakatifu patakatifu pa mbinguni. Nisimame na Julius Matthew Njaki kwa moyo wake wa unyenyekevu, kwa imani katika wewe Yesu. Yuko katika madhabahu hii ambayo ni yako, nami umenichagua kuisimamia. Nisimame na Nancy Ezekiel Ikomba, naye kwa unyenyekevu amepiga magoti mbele zako. Wewe uliye mwanzilishi wa ndoa, neno lako linasema aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wako wapi malaika? Wale wenye kalamu, wale wanaoandika kwa damu ya Yesu Kristo, wale wenye kumbukumbu kwa jina la Yesu Kristo, wasimame pamoja nami. Wingu lako lishuke, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo. Nchi lisikie neno la Bwana, bahari lisikie neno la Bwana, anga lisikie neno la Bwana. Ninanena kwa habari ya Julius na Nancy ya kwamba wanaunganishwa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Upepo unaovuma ukawe ni shahidi, mbingu zikawe ni shahidi. Wewe kuzimu, kwa damu ya mwana-kondoo lishikie neno la Bwana. Ninawaunganisha katika ulimwengu wa roho, nawaunganisha katika ulimwengu wa mwili kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila magano kabla ya sekunde hii, kabla ya wakati huu walioweka, Julius aliyoweka, Nancy aliyoweka, ninaondoa, ninayafuta.
Kwa damu ya mwana-kondoo kila kiapo kinaondolewa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akasimame Julius Matthew Njake kwa jina la Yesu kama mume katika ndoa, ndoa takatifu inaunganishwa na Roho wa Kristo, awe mume wa Nancy Ezekiel Ikomba. Dunia sikia, ardhi sikia, bahari sikia, anga sikia, kwa jina la Yesu Kristo ninaachilia neema, neema ya uzao, zaa, ongezeka, jaza, miliki na kutawala kwa damu ya mwana-kondoo. Na iachia nuru, nuru itakayong'ara gizani. Ninaunganisha katika imani, imani ya Yesu Kristo, yeye atakayekuja kulinyakua kanisa, kanisa takatifu, wadumu katika imani kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nami ninatamka kwa damu ya mwana-kondoo nikiwaunganisha kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ya kwamba Julius Matthew Njake na Nancy Ezekiel Ikomba ni mume na mke katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Mtu mmoja aseme amina, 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 amina. Haleluya. Maweza kusimama. Haleluya. Basi Besma, naomba pete sasa, matron, naomba pete. Na bwana harusi, mume wa Nancy, mgeukie mkeo Nancy. Haleluya. Okay, sogea kwa upande ule kidogo, tutoe nafasi kwa bestman aweze kusimama na matron simame hapa. Haleluya. Jamani, pete hizi huwa zinatengenezwa na watu wengine, huwa ni watumishi wa kuzimu, nyingine zinatengenezwa kuzimu. Pete ni alama ya kiroho katika ulimwengu wa roho. Kuna pete. Ndio maana wanawake wanaweza wakajua zaidi, anakuwa na mume lakini jini na anakuwa na pete haionekani, lakini iko kwenye kidole. Hili ni jambo la kiroho. Watu wengine wanaweza kusema ni jambo la kimwili, ni alama tu katika mwili. No, ni alama katika roho. Kwa hivi ninaomba zitakaswe, haleluya, na kuwa alama katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, ya kwamba wao ni mume na mke. Na kila pete yoyote katika ulimwengu wa roho ambayo iliwekwa, haijalishi iliwekwa na mababu wa Kigoma, mizimu ya Kigoma, mababu wa Masai na mizimu ya Masai, inadondoka yenyewe katika ulimwengu wa roho sasa hivi. Haleluya. Mungu uliye hai, wewe ndiwe Bwana, nami umeweka katika kinywa changu moto wako. Ninaweka pete hizi katika damu ya mwana-kondoo, zitakaswe na kusafishwa kwa moto, ule moto ulionipa, moto wa neno lako, maana imeandikwa, je, neno langu si kama moto? Nataka takasika, natakasa pete hii ikawe ni alama kwa ajili ya Julius Matthew Njake, ikawe ni alama kwa ajili ya Nancy Ezekiel Ikomba, kwa damu ya mwana-kondoo katika ulimwengu wa roho, ikawe ni alama ya kuunganishwa kwao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wanatoka katika ukoo wa Njake, wanatoka katika ukoo wa Ikomba, wanaweka alama ya familia mpya kama mume na mke na uzao uliobarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila kiunganishe, kila magano, kila mapatano katika ulimwengu wa roho yenye alama katika miili yao, roho, damu na nyama yanafutwa kwa jina la Yesu Kristo, yeye aliyenituma. Amen. Kwa hivi anayevaa Nancy inashikwa na Julius, anayevaa Julius inashikwa na Nancy. Kwa heshima naomba umshikie kipaza sauti vizuri Julius. Julius, wakati unamvika pete hii mwangalie tu Nancy. Bibi harusi, nyosha mkono wako wa kushoto. Sasa Julius, inua pete hiyo, iweke juu ya kidole cha pili bila kumvika. Wakati unatamka maneno haya taratibu utakuwa unamvika, wala usiangalie pete. Mkono wako unavika kidole, macho yako yanamwangalia Nancy, kwa kuwa unasema naye. Tamka maneno haya, bwana harusi. Sema, pete hii ninakupa. Na sasa ni bibi harusi anamvika bwana harusi.
Mwekee kipaza sauti, sauti yake isikike kwa ajili ya kumbukumbu tu. Weka pete sasa sambamba na kidole chake, lakini mwangalie Julius. Mwangalie Julius. Mbona unawahi kumvika? Hiyo ni alama ambayo tayari unakwenda kumvika. Tamka maneno haya sasa ukiwa unamvika. Sema, pete hii ninakupa wewe Julius Matthew Njake kama ishara ya kwamba wewe ni mume niliyekuchagua, ninayekupenda, na muhuri na chapa na alama ya upendo wangu na ahadi yangu ya kukupenda bila kukoma na uaminifu wangu katika ndoa yetu mpaka kifo kitutenganishe.
Pete hii ninakupa wewe Julius Matthew Njake kama ishara ya kwamba wewe ni mume niliyokuchagua, ninayekupenda, na muhuri na chapa na alama ya upendo wangu, ahadi yangu ya kupenda bila kukoma, na uaminifu wangu katika ndoa yetu mpaka kifo kitutenganishe.
Haleluya! Mshangilie Yehova kwa makofi. Amen, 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 amen. Basi ninaomba sasa, wakati wanasaini vyeti vya ndoa, tutakuwa tunatoa sadaka na Sinai Singers mwimbe nyimbo kwa ufupi. Kwa hivyo naomba maharusi turudi kuketi. Sinai Singers, naomba tupate chombo kwa ajili ya sadaka, na sadaka hii ni zawadi ya madhabahu ama ya kanisa kwa wanandoa. Sinai Singers, ninaomba tafadhali